Mahali popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Naam, katika moja ya usaliti mkubwa zaidi wa umma, maafisa wa polisi wanazidi kutuhumiwa kujihusisha na uhalifu, jambo ambalo wamekula kiapo kupambana nalo. Inspector Kenneth Sang na Constable Collins Kiplagat bado anatafutwa kuhusu mauaji ya mtafiti wa afya ya akili Daktari Victoria Mutiso, huku Constable Elijah Kibelion anayetuhumiwa kufyatua risasi akitarajiwa kufikishwa mahakamani kesho Jumatatu. Lakini ni vipi afisa ambaye wakati fulani alikabiliwa na mashtaka ya mauaji aliishia kurejeshwa katika huduma ya polisi? Mwanahabari wetu Francis Otuma anavalia njuga taarifa hii.
Uso ambao wachunguzi wametaja kuwa katili na hatari kwa usalama. Constable wa polisi Elijah Kibelion, namba ya huduma 91232, anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho, huku msako ukiendelea kuwatafuta maafisa wengine wawili kuhusu mauaji ya kikatili ya Daktari Victoria Mutiso. Lakini jinsi Kibelion alivyoishia katika huduma ya kitaifa ya polisi baada ya jina lake kuhusishwa na kesi nyingine ya mauaji zaidi ya mwongo mmoja uliopita bado ni kitendawili kwa wachunguzi.
The involvement of these rogue police officers represents a grave betrayal of the uniform and the public trust, and the Directorate of Criminal Investigations will pursue them with the full force of the law.
Mnamo Januari mwaka 2011, maafisa sita kutoka kituo cha polisi cha Gigiri walituhumiwa kumuua Stephen Gishui Njoroge huko Ruaka. Kibelion alikuwa mshtakiwa wa pili. Mwaka 2012, Kibelion na wenzake wakashtakiwa kwa mauaji. Miaka mitatu baadaye mahakama ikawapata na kesi ya kujibu na kuwaamuru kujitetea. Mnamo tarehe 8 Desemba mwaka 2016, Jaji Roslyn Lagat Korir aliwapata na hatia maafisa wawili na kuwaachilia huru wengine. Kibelion alikuwa miongoni mwa walioachiliwa huru. Lakini ingawa kuachiliwa huru hukamilisha mashtaka ya jinai, je, hilo linamaanisha moja kwa moja kuwa afisa amesafishwa na anaweza kuendelea kutumika? Sheria inasema hapana, au angalau si lazima. Kifungu cha 88 cha sheria ya huduma ya kitaifa ya polisi kinaruhusu hatua za kinidhamu kuchukuliwa hata pale ambapo mashtaka ya jinai yameishia kwa mshtakiwa kuachiliwa huru. Kwa hivyo ni nini hasa kilichotokea katika kesi ya Kibelion? Je, alipitia mchakato tofauti wa kinidhamu? Ni nani aliyemsafisha na kuidhinisha kurejea kazini?
Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mmekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi.
Maswali hayo yanaelekezwa moja kwa moja kwa Tume ya Huduma ya Kitaifa ya Polisi na vilevile Inspekta Jenerali Douglas Kanja anayeongoza huduma ya kitaifa ya polisi. Hadi hivi karibuni, Kibelion alikuwa afisa katika kituo cha polisi cha Karinde chini ya kituo cha polisi cha Kikuyu. Na wakati huo huo, wako wapi maafisa wengine wawili, Inspector Kenneth Sang na Constable Collins Kiplangat? Kwa nini hawajakamatwa? Je, kweli wako mbioni au kuna mtu anayewalinda?
Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang, siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplangat alishikiwa pale on your way to Mombasa pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa.
Huduma ya polisi nchini Kenya sasa inakabiliwa na uchunguzi mkali zaidi, na kiini cha doa hii ni wakuu wa usalama. Waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, kwao shinikizo ni moja: waboreshe uwajibikaji na kurejesha imani ya umma au waondoke. Francis Ontomwa, KTN.
Naam, tukiachana masuala ya uhalifu sasa tuangazie taarifa.